Ajira mdogo wangu.
Abe dada.
Kwa mara ya mwisho nakumbuka lile ua nililiona hapa.
We naye unazurura hadi huku unapajua?
Ndiyo, tulikuja kupiga picha.
Ah, basi hamna shida, tuangalie angalia hapa labda tunapajua. Dada, ua lenye soi.
Be. Hapana, sio ile. Maana kwa mara ya mwisho lile ua lilikuwa na kaua juu keupe. Kwa sio ile, tuendelee tu kutafuta.
Lakini wewe ulisema umeona hapa. Haya maeneo haya.
Jamani ni zamani, sometimes limekauka. Kwa tuendelee kutafuta labda huko mbele. Mimi naona hata hapa.
Haya, sawa, hamna shida. Tulitafuta tu tulipata. Yaani nimechoka mwenzio, hatari ua lenyewe hatujaliona yani.
Yaani mimi najiuliza ile watu tutalipata saa ngapi? Maana tumeshazunguka pori zima hata ile wapo.
Yaani mimi ndo hata
Nini tena? Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Nani kwamba muingie katika himaya yangu bila ruksa yangu? Naongea na nyie.
Baba yetu anaumwa sana. Baba yetu ni mgonjwa, kwa tumekuja huku kutafuta dawa.
Kwa nini msingekuja kwenye kile kibanda pale?
Sasa sisi ni wageni, hatupajui.
Natafutaga watu wanaokunya kwenye pori langu, kumbe ndio nyie. Mbavu.
Samahani kaka.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Na wewe?
Hajira.
Nitawasaidia. Ila na mimi nina ombi langu, nahitaji mbunyule.
Mbona ndo nini?
Haujui maana mbunyule?
Hatuelewi.
Nahitaji kufanya mapenzi na nyie.
Taji?
Ndiyo, tena wote wawili. Ndio niwapatie mnachokitaka. Kama mtaki, nyanyukeni muondoke.
Sawa, tuko tayari baba yetu, tusaidie tu hiyo dawa tukamtibie baba yetu.
Sio tu mnanidanganya alafu mkija hapa mnanizingua.
Hatuwezi kuzingua.
Nisubirini. Nawaletea muda si mrefu.
Haya, leta hayo maua. Akishaleta hapa ni kuchukua na kumkimbia, au unasemaje dada?
Mimi namuogopa. Anaweza akatuchinja.
Mimi mwenyewe namuogopa kweli, mtu mwenyewe namuona vile alivyo.
Sasa tutafanyaje?
Yaani hapa cha kufanya alete tu hayo maua, tukishachukua tukimbie, ili mradi baba yetu apone.
Eti.
Au wewe upo tayari kufanya naye mapenzi?
Wazo zuri. Hilo wazo limekaa unyama sana.
Anakuja na maua.
Shika. Shika. Si ndio hayo?
Asante, asante, asante.
Nimewapatia mnachokitaka. Sasa na mimi nahitaji mnipe mbunyule. Kama mtaki, nipeni maua yangu na muondoke upesi. Nipo serious bwana, sicheki mimi. Kwanza nimewahurumia sana. Mmeingia bila ridhaa yangu, afu nawapatia kwa ajili ya baba yenu, mkamsaidia baba yenu. Tena nimewapa Maua mawili, mganga asiongee chochote. Wewe la kwako na wewe la kwako. Haya, naambieni, nianze na nani? Kati ya wewe Cheusi Mangala au wewe Cheupe? Mbona mnapiana piana pasi mara huyu mara huyu? Nianze na nani? Semeni. Nianze na wewe. Na wewe. Nasema wapi? Unaenda wapi? Tulia hapa hapa chini, napiga hapa, unakuja napiga huku. Wewe vipi? Tulia hapo. Kama weka vizuri.
Ndugu yangu,
Abe dada.
Afadhali tumeipata hii dawa.
Dada, dawa yenyewe iko wapi? Eh?
Ah.
Eh?
Ah. Itakuwa tumeidondosha.
Mimi mwenyewe sina.
Oh, Jesus. Tunafanyaje? Maki yule baba tumempiga kule, hatujui kama amekufa au la.
Sijui dada.
Hata sielewi.
Mdogo wangu amka tuondoke please, nakuomba.
Simama juu. Simama juu. Nyamaza. Sogea. Sogea. Kuja. Kuja hapa. Simama juu.
Nyamaza. Nyamaza. Sogea. Piga goti. Wewe. Wewe. Nyamaza. Simama juu. Simama juu. Umejifanya mjanja. Mzania mimi boya boya, si ndio? Umenidanganya wewe na dada yako. Tii sheria bila shuruti. Nyamaza. Vua chupi. Vua chupi. Hey! Vua, sogea huko, sogea. Vua. Vua. Fa. Lete. Inanukia. Inanukia kitumbua. Sogea hapa. Lala chini. Lala chini. Changamka. Tulia. Nilijua umekufa.
Dadangu yuko wapi?
Nasemaje?
Dadangu yuko wapi?
Nyamaza, usinipigie kelele. Haya yote niliyataka nyie. Niliwaona watu wema kwangu, mkaniomba msaada, mkanieleza baba yenu ni mgonjwa, niwapatie dawa. Tumekubaliana niwapatie dawa, mtanipa mbunyule. Sasa mkajifanya wajanja, si ndio? Nyamaza. Muda si mrefu naenda kukuletea ndugu yako. Nilikutania tu, si umenielewa? Wewe umenielewa? Naenda kumleta ndugu yako.
Rasi! Ndugu wangu Rasi, upo wapi jamani?
Ndio mpenzi wangu. Kidawa mpenzi wangu.
Niambie.
Nimekusubiri sana maskani mpaka sasa hivi hujatokea. Licha ya hayo, nimekuja mpaka nyumbani kwenu, nimekuja kukuita.
Pole. Si unajua tena mama anaumwa, afu vikazi vya hapa tu na pale, ndio maana nimechelewa. Ila niambie, kwa sababu kida wako niko hapa.
Ila mpenzi wangu, na shilingi hiyo 20,000, 15,000 nataka nikalipe gesi, alafu 5,000 mpenzi wangu nikupoze.
Sasa wewe hapo ndo unapozunguka. Sasa mimi 5,000 itanisaidia nini?
Sasa mpenzi wangu nikikupa yote, sasa mimi itakuwaje?
Ila nina wazo. 20,000 naiomba basi. Kuna msitu kule. Twende tukamalizane.
Ah, mpenzi wangu umenikumbusha sana mbali.
Sana kuchekeshana nini hapo unanicheka kwa mnaongea ujinga.
Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa tunasoma, kupata kade mchango wako kifupi. Mwisho siku michezo kama hii, naongea moja mbili tatu, mwisho siku ananiambia twende msituni.
Ila acha utani. Ehe.
Katika ile kuzaga mwana mara pap katokea nyoka.
Aha.
Oh, mimi nilikimbia nikaacha chupi.
We, usiniambie.
Nilikimbia.
Eh.
Kengele kwala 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 kama kengele ya shule ya kwenda kupokea makande.
We, usiniambie.
Oya. Asikwambie mtu.
Umejua kunichekesha leo wewe. Mason wewe acha utani. Basi poa mpenzi wangu. Twende.
Mtoto mtamu sana wewe. Mtoto mtamu ndio maana sijakuua.
Mdogo wangu uko wapi?
Unasemaje?
Mdogo wangu uko wapi?
Mdogo wako nimempeleka kwa Sagodi.
Namtaka mdogo wangu.
Nyamaza! Nyamaza! Nimekwambia nyamaza. Sitaki upumbavu. Haya mambo yote yamesababisha wewe na mdogo wako, sijui unaongea mdogo wako. Nilitaka mbunyu ule. Mlitaka, mlinituma nini nyie? Mlinituma nini nyie? Eh? Hey, wewe. Takuchinja sasa hivi kama mmemchinja mdogo yako. Taki upumbavu hapo. Tii sheria. Nimekwambia nini? Eh? Taki kelele. Umenifurahisha ndio maana sijakutafuna. Unanisikia? Nakuchinja mimi. Nitakuja kukutafuna baadaye.
Halo, halo, halo.
Habari.
Ah, Madega.
Nakusikia.
Habari za siku mbili tatu.
Aisee, ni nzuri kabisa, sijui wewe.
Mimi naendelea vizuri kabisa.
Lete habari.
Sasa mambo yamekuwa, mambo yetu yamesharadadi
Hebu niambie umefikia wapi, umefanikisha kitu gani?
kuhusu biashara yetu.
Kuhusu biashara nafahamu kuhusiana na biashara. Je, umefikia wapi?
Nimepata vichwa vya kutosha.
Oh, vizuri sana, vizuri sana. Tunakutana vipi au unagereza huko?
Ah, nipo kule kule tunapokutanaga.
Basi haina neno. Wewe jipange ni siku gani nifike, kama ikiwezekana hata leo au kesho nije nitafika, kwa sababu hii ndio biashara ambayo inaniweka hapa mjini.
Mimi nakutegemea wewe bwana.
Basi mimi nitakuwa nimefika hapo, ngoja niangalie jinsi gani ya kuweza kupata usafiri ambao unaweza kunifikisha kwa haraka.
Sawa sawa, nakusubiria. Ukifika tu hapa utanijulisha.
Hapa mpenzi wangu, sikia. Tufanye chap chap, maana yake msitu wenyewe. Mpenzi wangu ilikuwa linatisha sana.
Linatisha, si unaona kulivyokuwa kweupe hivi mpenzi wangu. Tena yenyewe kumekaa vizuri tu hata kuna.
Basi sikia, tufanye chap chap, maana yake ile pori linatisha sana.
Sawa. Sawa, hamna shida.
Mlikuwa mnafanya nini hapa? Naanza na wewe.
Abe.
Mlikuwa mnafanya nini hapa? Wewe, mlikuwa mnafanya nini hapa?
Blaza, tusamehe.
Natafuta watu wanaofanya mapenzi katika msitu wangu. Kumbe ndio nyie. Eh?
Blaza, ni makosa yangu, naomba nisamehe.
Nyamaza wewe. Nitakumwaga mavi sasa hivi. Na wewe Kichenchede, hamna pesa ya kwenda gesti? Nauliza, hamna pesa ya kwenda gesti? Kwa nini nimetoka huko mnakuja kunyanduana kwenye pori langu? Mnakuja mna marana humo katika pori langu, si ndio? Eh? Nani kawapa ruhusa kuingia huko? Wewe, pori la babako kweli?
Hapana.
Wewe usiseme hivyo, nyamaza pumbavu, nitakukata kichwa sasa hivi. Wewe, pori la mjombako.
Hapana.
Kwa hiyo ndio mmekuja kwenye himaya yangu bila ruksa yangu, mnakuja mnafanya fanya mapenzi, mnanyanduana humu.
Ndio maana wanyama wote wamekimbia kwa ajili yenu, mnawapalana pumbavu nyie. Kaa chini wewe. Na wewe. Natafuta watu wanaofanya fanya mapenzi katika shamba langu. Natafuta watu wanaofanya fanya mapenzi katika msitu wangu. Kumbe ndio nyie.
Hapana blaza, naomba tusamehe.
Wewe nyamaza. Lazima niwanyandue. Nimesemaje? Lazima niwanyandue. Wewe simama juu. Simama juu. Wewe.
Abe.
Mwimbio.
Johnson kati kati, Johnson kati kati, Johnson kati kati, Johnson kati.
Natosha. Mtoto mashallah, kaa chini. Lazima nikupake futa. Lazima nikupake futa. Na nilipokuwa na upwiru huu lazima utanitambua.
Naomba tusamehe.
Nakwambia wewe, nyamaza. Simama juu. Haya, mwimbie.
Mpenzi wangu katika, mpenzi wangu katika, mpenzi wangu katika, mpenzi wangu katika.
Inatosha. Mtoto kiuno laini kama kina mfupa. Kaa chini. Mtii sheria bila shuruti. Mpo vizuri, mnaripa. Mnafaa kuingia katika timu yangu. Simama juu. Kwa viatu vyako. Oh. Twende. Oh. Pata huko. Ole wake mtu akimbie hapa. Na mguu wa kuku hapa.
Ja, mtu mwitu, nafahamu ufanisi wako. Umepata watu wangapi? Unamaanisha genda zote?
Vile unavyotaka wewe ndivyo hivyo hivyo walivyo.
Yaani wanaume na wanawake, si ndio? Okay. Unaweza kwenda kutuonesha? Sawa. Ya. Acha. Kazi nzuri sana. Na ndio maana tunakuamini. Sasa kabla tujachukua maamuzi kuwa tunaondoka nao wote au tunawaacha wote, kwa sababu lazima tupate vigezo kwanza. Kuna kazi nyingi nataka nikupe. Sawa? Tunataka damu ya mabinti vigoli lita 5, Mara utakapopata basi tunataka utupe taarifa mapema. Okay. Tunaondoka na huyo hapa. Ufungue.
Picha.
Mwezi sehemu kama hizi.
Ulienda ukaona, ulizunguka ukaona.
Sasa nisikilizeni kwanza, poleni na safari.
Asante.
Nafikiri hapa ndo eneo husika, tumeshafika. Kama mnavyoona mazingira ni mazuri, yanavutia, yanapendeza. Karibuni mpige picha, mjifunze, mzurule, mjifunze kile kilichowafanya nyinyi mje hapa.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye mji wa mtu, kila sehemu ina utaratibu wake na kanuni zake. Hilo tuelewane.
Ndio.
Mimi nawaruhusuni huku, nendeni kazuruleni, kapigeni picha, kajifunzeni, na huku pia nendeni, lakini kuna kanuni upande huu, sijui mnanielewa. Upande huu jamani, tafadhali naombeni tusisogee upande wa huu.
Kwa nini? Kwani huku kuna nini mpaka tusiende?
Atuambie.
Madam, esho letu era shangana nolo letumela.
We kelele wewe. Umesema upande huo mnakwenda, mimi naenda toilet mara moja.
Sikilizeni, sikilizeni. Hivi mmemuelewa madamu wenu? Eti
kule mnaenda huko ila kule hamna kwenda.
Nyinyi mmemuelewa?
Pengine kuna madini huku wewe.
Sikilizeni. Wanangu wewe mwoga unaenda wewe.
Sasa mwenzangu, sikia nikwambie. Tusije tukaenda mwenzangu huko tukarudi hatuna viuno, hatuna miguu. Mimi siendi.
Nyie huko.
Bebe.
Ah, si hatuendi bwana. Wewe kama unaenda nenda.
Baba anakonda.
Wewe twende tena. Kuna vitu vizuri.
Wewe unakubali kwenda peke yako?
Tukatazwe?
Eti.
Tuondoke.
Mtauponza.
Jamani, nendeni.
Biashara imefanyika. Imefanyika nusu. Wamesema watamalizia. Sasa nikwambie kitu. Kuna kazi nyingine imejitokeza.
Wanahitaji damu ya wanawake vigoli. Tukikamilisha kuna pesa nyingi sana. Sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Nakukubali sana.
Kaudi na madini huku.
Madini gani?
Madini gani? Kuna madini
Pigeni picha tu jamani.
Ah, tupige picha.
Sema. Haya.
Nimerudi. Ah, wewe.
Semeni.
Mbona hamjakamilika? Wenzenu wameenda wapi?
Huko. Wamesema wameenda huko hivyo, sio wameenda wapi?
Wamepita.
Jamani, si nimewaambia hapo kwamba wasiende maeneo yao.
Mwalimu, tumewaambia tusiende huko, wamefanya mabishi wameenda. Mjanja kuwahi.
Madam wale wana miguu yao, si hatuwezi kuwazuia.
Haya jamani, twende tukawatafute wenzetu.
Jamani.
Mwalimu, umesema huku tusiende. Sasa hivi unasema tena twende huku. Kweli?
Nyinyi mnamuelewa madam anachokisema.
Jamani, tukawatafuta wanafunzi wenzetu au kuna nini?
Wewe ulisema kule tusiende.
Kelele bwana, tukawatafute.
Ilo mayo. Huyu madamu huyu atatuponza huyu.
Atatuponza
huyu. Sawa, ende.
Wewe nini?
Wekidi, huku wapi?
Tunaenda ambapo madam amesema tusiende. Nataka tukajue kuna nini huko.
Inaweza ikawa hatari kwa sababu mwalimu kasema huku tusiende.
Hatari ya nini? Lazima tuende tukafahamu. We kama uende na mimi, njia ile unaweza ukarudi. Lakini kama unataka kwenda na mimi, tuondoke. Utanifuata.
Sua, tengeneza sura. Taishi.
Mkuu.
Subiri pale kidogo. Kagusa.
Yes boss.
Hakikisha aondoke hapa.
Talish.
Mkuu.
Andrew. Mimi nimefikiria kitu kimoja. Huyu mwanamke huyu, kabla hatujampeleka sehemu husika, kwanza natakiwa nilale naye. Kiufupi nifanye naye mapenzi. Nimpeleke sehemu husika.
Mkuu, hicho kitu kwako hakipingiki, ila tulikuwa tunaomba utakapomaliza utuachie na sisi mzigo japo hata kidogo.
Bosi, Mr.
Wanawake wengi ambao nilikuwa nikiwatuma mlikuwa mnawatumia kwanza ndio mnanifikishia mimi. Lakini kwa sasa hivi naomba kwanza uniachie mimi.
Bosi, bosi, nyanya zangu, nyanya zangu bosi.
We, vipi?
Nyanya zangu.
Wewe.
Nyanya zangu, nyanya zangu bosi.
Kimbiza, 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 kimbiza kule.
Sasa wewe unamwachaje mtu huyu?
Uzembe huo.